Kwa hiyo kabla tuendelee, nataka nikuoneshe ya kwamba hata kama huduma unaanza mtume, nabii, mwinjiliste, mwalimu na mchungaji, lakini mimi nitakuanzia kutoka kwa mchungaji, sababu mchungaji anaonekana ana picha fulani ya tofauti na wenzake wahudumu wane, ambao inaonekana kwa mchungaji ndiyo seta, hata kama sio mkubwa au mdogo, na wengine wote wanalingana katika jinsi ya kiroho, lakini kwa picha yake anaonekana kama seta ya mambo yote, sababu kwake ndiyo kunaitwa kanisa. Halafu nitaanzia pale, si kwa mambo fulani, lakini kwa makusudi kabisa, kusudi ni kuelekeze kwa njia utakao nielewa vizuri sana hapo mbeleni. Halafu mchungaji kwa Mkristo ambaye ameokoka anapenda kuenda mbinguni, mchungaji kwa mtu yeyote ule anaonekana kama mama. Mchungaji ni kama mama. Nitakuambia vitu tunatosha kwake hapa mbeleni. Niko nakuambia tu kuhusu wale watu tano au huduma tano ambao unastahili kuwa nayo. Mchungaji anaonekana kama mama ya familia. Katika familia mama lazima awe. Hata niende kwa mwalimu hapo, kisha nitampanda kule juu kwa mwinjilisti, nabii na pia kwa mtume. Sasa mwalimu kwa Mkristo anakuwa kama baba wa familia. Nielewe vizuri, hapo mbeleni utanielewa zaidi. Mwinjiliste anaonekana kwa Mkristo kama ndugu katika familia. Sisi ni watoto ya wazazi wetu walezi. Sasa tunapoogelea katika huduma ule, tunakuwa kama jamii. Alafu ule huduma ndiyo inatuongoza katika jamii yetu, katika familia yetu. Sasa mchungaji anaonekana kama mama ya familia, mwalimu anaonekana picha yake ni kama baba ya familia, mwinjiliste anaonekana kama ndugu ya familia, nabii anaonekana picha yake ni kama mshauri wa jamii. Kumbuka kuna familia, kumbuka kuna jamii. Jamii ni kubwa kuliko familia. Familia anachukua baba, mama na watoto. Jamii inakuwa inaanza enda sasa juu kidogo, ambao ndani familia naingia. Sisi tunaelewa mambo haya pamoja na wewe, kwa hiyo usipate tabu sana kuelewa. Sasa nabii anaonekana kama mshauri wa jamii na mtume anaonekana kama shefu ya jamii katika hali ya rohoni. Hiyo mambo sana tutatafsiri wakati nitakuwa ninafundisha huduma tano kanisani, lakini hapa naichukua kwa kusudi fulani ya kukufasiria tu baba mlezi tu, kufatana na gisi tulikuwa naongelea habari za aina tatu ya wazazi wetu. Kwa hiyo hapa naichukua tu kwa ajili ya kukuonesha tu baba mlezi hapa katikati, sababu vipengele vitano vinaongelea baba mlezi. Lazima ujue haya mambo kusudi uelewe baba mlezi vizuri. Ndio maana nimechukua tu sehemu hii, lakini siku tutakuwa tunafundisha huduma tano kanisani, ndio kila kitu takuwa nafasi bila shaka moja kwa moja. Kwa hiyo subiri tu, hiyo sehemu nayo itatokea hapa karibuni. Kwa hiyo hapa tuko kwa baba mlezi. Sasa narudi tena hapa. Mchungaji picha yake ni kama mama ya familia. Mwalimu picha yake ni kama baba ya familia. Mwinjiliste picha yake ni kama ndugu katika familia. Nabii ni kama mshauri wa jamii. Na pia mtume ni kama mwongozi wa jamii au chief au chef ya jamii. Sawa. Sasa angalia hapa. Nilikuambia kuna vitu ambavyo utatosha kwa kila huduma kwa kipekee kabisa ambao haipatikani kwa mhudumu mwingine. Yaani wote kwa hali ya kiroho wanaambiwa kutafsiri Biblia. Nilikwambia Biblia ndiyo andiko inayo accommodate, inayochukua pumzi ya Mungu. Sababu Biblia ingesema tu maandiko ingepatikana katika vitabu vyote vya dunia. Lakini kabisa Biblia nasema maandiko yanayokuwa na pumzi ya Mungu, maandiko yanayokuwa na pumzi ya Mungu ndiyo Biblia. Sawa. Halafu wale watano, huduma huo tano unakuwa na kusudi la kufundisha Biblia kwa watu wa Mungu. Kusudi ni kuwaongoza, kuwaonya kwa makosa yao, kuwakamilisha kutenda kila tendo njema, na mwili wa Kristo upate kujengwa. Sasa kusudi mambo haya ili uonywe kwa makosa yako, ili uongozwe na Mungu, ili ukamilike kwa kufanya utumishi na huduma au kazi ya Mungu yoyote au matendo mema ile ambacho Mungu aliyapenda, aliyataka kutoka kwako au anayatarajia toka kwako, na ili upate kukua mwili wa Kristo ambao tunaita kanisa, unapaswa kukua na wale watano au huo huduma tano. Ukikuwa na watu ambao kila mtu ana huduma moja moja moja, kwako watakuwa watano. Ukikuwa mwingine mbele ya wale ambao mwingine na huduma tatu, mwingine anayo mbili, bila shaka hesabu ya wale watu itapunguka, sababu watakuwa wanachukua huduma mbili au tatu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuambia kuna vitu ambavyo unatoa kwa wale watu mwingine kwa kipekee kabisa, hata kama vingine vinafanana, lakini lazima kuna vitu vingine utapata kwa kipekee. Acha nianze na mchungaji. Kutoka kwa mchungaji unapata nini? Kweli ni kukamilisha kanisa. Kweli ni kazi yake ni kutafsiri Biblia ili ukamilike kwa kazi ya Mungu, ili ukamilike katika matendo mema, ili uonywe katika neno la Mungu kwa ajili ya makosa yako, ili upate kuongozwa na neno la Mungu. Lakini kwa kipekee kumkono ya mchungaji unapata nini? Biblia inasema katika kitabu cha Yohani habari njema sura 10 mistari ile ya 7 na 8, naenda isoma. Yohana habari njema sura yake 10 mistari ya 8 na ya 7 na ya 8. Biblia inasema hivi: basi Yesu aliwaambia tena, amini amina nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hayakuwasikia. Acha nisome na 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Sasa ukisoma kwa makusudi kabisa kutoka kwa 5 kuendelea, utapata mambo mengine hapo. Lakini ninakuambia pale tu sababu Yesu aliyeongea hapa anasema yeye ndiye lango ya kuingilia. Na hapo mbele anasema yeye ni mchungaji mwema. Na kutisa anamaliza anasema ya kwamba mtu akiingia kwangu atatoka na kuingia na atapata malisho. Sasa nataka nikwambie, kumkono wa mchungaji mtu anapata nini? Kumkono wa mchungaji kwa utofauti kwa kipekee kabisa, kuna vitu karibu 5 au 6 ambao ni tofauti kabisa, mtu yeyote ule Anachukua kumkono wa mchungaji, sababu yeye ni kama mama ya familia. Kumbuka vizuri, moja, kumkono wa mchungaji mtu anajifunza tabia ya mbinguni.